Hali gani mpenzi mtazamaji wa Didas TV kuendelea kufuata matangazo yetu, na karibu kwanza tena kwenye vipindi vyetu kila siku ambavyo unaendelea kuvifuatilia kila mara, kila saa, kila dakika, kila muda wowote ule. Leo ni tariki 10 mwezi Mei mwaka 2024. Kamera yetu leo imetembelea maeneo ya Malala ya pili. Tumekuja kumtembelea mtu ambaye hajiwezi, ni mlemavu. Atakuja kuongea mambo mengi sana, mpenzi mtazamaji wetu wa Didas TV. Ni kuambia kitu kimoja mpenzi mtazamaji wa Didas TV ni kwamba tunakushukuru kwa kuwa bado unatukumbuka na unatushare, unatucomment na unatusubscribe kwenye chaneli yetu. Ni kitu bora sana. Kwa hiyo barikiwe na Mungu akuzidishie ili akupe nguvu ya kuendelea kupata taarifa zetu ambazo tunakuletea kila siku kwenye mtandao wetu wa Didas TV. Nite Nosaka Luta, mtoto wa bora. Ukisema utakuwa haujakosea. Nyuma ya kamera hapo namuona mwanangu Albert ambaye anashikilia vizuri sana kamera yetu. Wacha kwanza naanza kumkaribisha mgeni wetu hapa ambaye tuko naye sasa hivi. Atakuja kuongea biography mzima ya kwake na atakuja kuongea nini ambacho anataka ili watazamaji ambao wanamtazama muda kama na huu wajue nini matatizo yake, nini anachokipitia na nini anachokihitaji kwenu nyinyi ambao mnayemtazama muda kama na huu. Nimkaribishe kwanza, nisiongee sana kwani kuongea sana sio kushinda. Na karibu sana ndugu yangu.
Asante sana.
Pengine ungejitambulisha kwenye TV yetu ya Didas, unaitwa nani?
Mimi jina langu Didier Wato Declara Jordan.
Yeah.
Mimi
Okay. Ndugu Didier, karibu sana kwenye Didas TV. Nafikiri kamera yetu imekuja kukutembelea leo. Ni siku maalum sana kwako. Kwa hiyo unaweza kutuambia wewe ni mtu wa namna gani? Tuambie kwanza biography yako mwanzo mwisho. Karibu sana kwanza.
Asante sana ndugu. Mimi hapa ndasa sema sina baba. Baba depo nikuwe nazaliwa sijamona baba.
Okay.
Babangu mimi sijamonaka. Me najua familia ya baba. Na hiyo kabisa. Mimi na mamangu tunaishi ugomvi tangu zamani, tangu zamani sana. Ndiyo nilikuwa niko nasoma masomo lakini ya ugomvi sana. Niko na waloko ine. Waloko zangu wawili wako ku university Lubumbashi, na mimi sikumalizia kusoma, lakini nilikuwa naenda kusoma me vitu vilishindikana kupitia matatizo ya familia. Mimi nizaliwa kilema, mlemavu kabisa wa kuenea. Lakini leo mimi namshukuru Mungu, nasimama, naongea na watu, watu wananijali. Pia nashukuru Mungu kwa maana depu zamani nilikuwa nishakufa, lakini Mungu leo angali ananipenda sana, ndio maana ningali leo. Mimi na mamangu hatukuwa tunapendana sana, tulikuwa tunachukiana sana. Sitasema mimi nilikuwa namchukia, lakini yeye alikuwa anachukiana sana sana zaidi zaidi. Alikuwa nikamata mtoto, alikuwa nikamata vile mnyama watoto wengine. Alikuwa nikamata donke ananitia pembeni mbele wengine anawakamata sasa vile watoto. Mimi ananikamata sasa vile nyama. Lakini mimi nilikuwa niko nakomala, niko najua nini yenye mere kwa nitendea kibaya. Wakati nilikuwa shuleni, nilikuwa niko nasoma. Ndio nilikuwa niko nasoma, nalipiwa nyuma waloko zangu abatu yafika 25 wanalipiwa. Mimi nilikuwa nalipiwa 28, 30. Tunaingia mwezi mwingine inakuwa moja, mbili nalipiwa. Nishafukuzwa kwa masomo siku nyingi. Na lakini nilikuwa niko napenda kusoma. Mimi na mamangu nilizaliwa nilikuwa kilema, nilizaliwa mlemavu, mlemavu kabisa, ulemavu wa kuenea. Lakini kufika miaka 4 muyomba yake ya mamangu mie alipata wazo moja ya kunishimamisha. Aseme mtoto huyu jinsi iko na akili, ashakuwa na ya kusema na asha ya nini kizuri na kibaya, ifo naye ashimame. Lakini mama alikuwa anapinga aseme mtu hawezi simama.
Okay.
Mpaka shangazi yake ya mangu ndio tate yangu mimi alikuwa ananifanzia jitihada ya kunishimamisha kwa uficho ili mamangu asijue.
Alikuwa afanya mamangu akisatembea kiloko, yeye ndio anafanya ile okazi ya mimi kuniweka sawa juu nishimame. Nilianza mwaka wa kwanza mie kuzaliwa, wa pili, wa tatu, wa nne, nikafikisha miaka 4 sishimami. Tate yangu kawaza mmoja tu akaongea na bwanake aseme huu mtoto ashimame. Bali mushirikisha mamangu kui vitu ya kushimama, lakini ilishindikana sana. Mamangu katala sema oh, hawezi simama, hawezi fanya kitu maana maisha, atabakia kwa tu vile mlemavu. Tate yangu akasema sema hapana, huu mtoto huyu kule mbele atakuwa maana sana na atafanya ya maana sana maisha yake, na Mungu atamsaidia sana. Lakini mamangu alikuwa anapinga sana hivyo. Siku moja mamangu anaenda tembea zake ukazi kule wapi na wapi, tate yangu akamata occasion, alikuwa ananipigia dawa, ananipigia bui, anatia dawa yake asili mule, natembea, donc ananipakala ku mikono
Kumiguu.
na kumigulu, anaifunga bandage na mamiti yake pale vile kiuficho ili juu nitembee. Kafika miaka 5 na nusu naanza kaza kiloko kiloko. Mamangu akaanza kunipinga pinga, oh, ase mtoto mnaanza mfundisha mbaya nini na nini. Lakini tate yangu akasema sema hataishia hapa. Mbaya kafika wakati moja mamangu akakimbia kwa tate yangu juu babake na mamake alikufaka, alikuwa anakala kwa myombake. Akafika anakimbia, akafika anasema siku moja ndakia mwili wa mtoto. Njo alipataka ile occasion, nilikuwa niko nasoma kwa sio Uvira pale, anakuja na gari kuja kuniiba, ndio tukakuja mpaka huku Baraka, tunakuja kuishi huko. Mimi nilikuwa naishi nyuma pale, nyuma Pentagone, tulikuwa tuna biashara nyingi sana. Pombe, mera kwa tumika hospitali kwa MSF, donc hatukuwa nakosa kitu, kwa tunasikia bien. Lakini kitu moja ilikuwa inanishangaza ama ilikuwa inaniumisha roho, mimi sikuwa napendwa. Sikuwa napendwa kwa sababu jua nini? Juu nilikuwa mlemavu na babangu hawakuwa nasikilizana na mamangu. Mamangu mie alifukuzaka babangu mie, anamfukuza seme woko mwanaume mbaya unaniachilia na gisi mimi nazaa mnaniachilia. Mpaka mamangu akatuma wanake wa pili, akatuma wanake wa pili juu wanake wa pili alikuwa soda. Yeye kwa soda njo alienda kumutumia watu bakampiga babangu mimi alinizaa fimbo pale pale Uvira pale pale kudepo ya Uvira. Babangu naye akasikia hata siwezi ishi maisha ya hivi, acha nikimbie kwenda kimbilia juu niusu maisha yangu kuwa mazuri.
Okay. Endelea, endelea tu.
Babangu akaenda vile, mimi sikuwa sijamuona, nimezaliwa sijamuona babangu. Sasa hapa mimi nakomala hapa, nilikuwa na besoin nijue babangu anakuwaka. Nikafika kwa familia Uvira pale, tate yangu na washangazi yangu akaniambia hivi, babako alikimbiaka mamako na alikuwa anakupenda sana. Alikuwa anakupeleka kukani moya inakuwa ni nani moya pale Uvira ya kuhusu walemavu juu washimame. Lakini babako alikosa ile wakati juu mamako alikuwa iko naongea sana ma n'importe quoi mbele ya babako mpaka akakosa gisi ya kufanya. Babako akakimbia akakuacha. Usiseme babako anakuchukia, ila nikupitia mamako ndio babako alituma hivi yote. Nanikumbusha mbali ndugu yangu.
Pole sana.
Mie kwa sababu mie hapa nitaweza sema niko na besoin msaada sana. Ikafikiwa mpaka wakati moja niliingia prison, nilikuwa niko nasoma Bukavu, universite ku ISP Bukavu. Ndio nilikuwa niko nasoma, lakini kulipwa makuta ni nyuma tu toujours. Sikuwa na comprendre ile ilikuwa nijua nini. Mais nilikuwa nasema, nilikuwa naomba tu kwa Mungu, Mungu anisaidie iwe niko emo nisome na Mungu anisaidie nikie resike vitu nilikuwa tafuta maisha yangu, kwa sababu niko na besoin, niko na kitu moya, niko mtu mkubwa maisha, niko mtu mkubwa maisha yangu, Ama nikuwe mkubwa maana juu siku moja ndaweza kiaonekana mbatu wa lazima sana malgré que niko mlemavu.
Ndio. Mm. Okay. Mm.
Haiko kupendangu mimi kuwa mlemavu.
Mm.
Niliingia mu prison ya Bukavu kwa sababu mamangu yeye alipenda shefa Lulenge pale Uvira, aliolewa naye makuta 2500 dolari. Wakati alikuja, mamangu alikuja Bukavu, akakuja kuniambia aseme mimi nataolewa. Nikamwambia ke mama, unakumbuka wakati moja tulikuwa baraka ukatuambia ke wewe hautaolewa, utabakia tu saa hivi, hata umaskini butuponde butajiri butuponde, hautaolewa.
Mm.
Una tu donc tunarizika na hivi tuko navyo.
Mm.
Unakumbuka? Mimi akasema nakumbuka. Akasema sasa wewe usinishauri kitu, acha nifanye vile nasikia.
Mm.
Akapeleka raporo kwa mloko wangu, akapeleka raporo kwa mloko wangu watatu, juu alikuwa bashakuwa na akili.
Mm.
Bale bakaitika sema acha tu mama ole tuko besoin ya baba.
Mm.
Nikawashauri waloko yangu, hivi tuko emo ni vitu ya mbaya, tunaweza tia maisha yetu mabaya na kule mbele hatutafaidika hata kitu kimoja, kwa maana sisi tungali watoto, hatuyakuwa na familia sema tutakuwa tunategemea na sisi wanatutegemea kule mbele.
Mm. Ndio.
Lakini waloko wangu walinipinga sana, kasema huko kaka mbaya, uko naongea n'importe quoi mbele ya mera iko bien. Maka mera akayambia ke auko mtoto mzuri, niko sasa usha komala akili, unaweza ongea bia maana mbele ya watu, kumbe uko naongea ma bêtises. Mimi nikasema ça va. Akafika natambulisha ule papa mbele yangu, mie sikumupenda binafsi, mwameme sikumupenda juu nilikuwa nasikia maraporo yake pale Uvira, alikuwa kona oa oa wanamke mingi pale Uvira, anabebesha mamimba, anadanganya wanamke mingi, anaongea ya mingi mpaka ikafikiria wakati moja bibi yake mkubwa alimwambia ke niko na besoin parcelle moja, gisi unaoa bibi wa pili, ndio mamangu mimi, bibi wa pili utupatie parcelle moja tuishi na watoto zangu sita hapa hivi, tusikie tuko bien juu sitakusumbua hata.
Mm. Ndio. Mm.
Baba akasema seme sipendi. Asa wakati moja anakuja na gari yake anapanda pale yule monima pale Uvira, pale kumonima kuna kwa alimentation pale, akakunywa pombe pale, anakuwa deja ivre, anaongea ma n'importe quoi.
Mm. Ndio.
Sasa anafikiria kuongea mkibembe, aseme siku moja nitaua kaule bibi yangu wa kwanza juu anakuwa ananikamata saa vile mtoto mdogo iko analomba parcelle. Sasa batu kulikuwa batu yuko banasikia pale benye banasema hata huyu mtu anaweza kuwa kiafanya. Akupita siku fulani anakamata babandi anakia mutiwe ule mama ule wa kwanza.
Ule bibi yake wa kwanza. Mm.
Sasa wakati anakia mutiwe, mimi niko Bukavu, yeye papa na papa iko Uvira pale, mama iko ku Baraka. Alikuwa na mpwa yake pale na mloko wangu watatu alikuwa iko pale Uvira. Sasa wakati ile efe ya mauaji inapitikana pale Uvira, petit yangu alikuwa iko mkartier iko na circuler anaenda uza mega juu aongee kwa WhatsApp. Rafiki yake mmoja anamwambia sema bana huwa mako mkubwa. Mangu mkubwa. Akasema acha kwanza aende. Ndio kufika pale akaanza akutanisha mpwa yake analia, analia, oh banaua muyomba.
Mm.
Basoda pale nabo balikuwa ile ma 18h vers 19h bashanza fanya patrouille. Sasa kulikuwa chef d'avenue pale Uvira alikuwa shayua ile habari, akaenda basinyale basoda juu bashuke chini bakute pale ule muyombe ko nalia, kumbe petit yangu ashakamata telefone aseme ende tia kucharge kwengine kote kule vile Kimanga unakosa kwenda kule kwa maendeleo.
Mm. Mm.
Baka petit yangu akamata ile telefone aje aende tia telefone kucharge juu akufanye communication bara kama huku tunapata kilio pale pale. Basoda bakashuka pale na juu ule chef d'avenue alienda baita huku kuna tukana dossier huku, kashuka pale bakakutanisha mupwa ya babangu iko nalia, ule mwana wa mamangu iko nalia, oh muyomba anakufa, muyomba anakufa.
Mm.
Pale pale basoda bakamata ule mpwa yangu bakamkamata bakamutia makraka.
Bakampeleka. Kumbe naye ule chef d'avenue pale aliona mloko wangu timbaka kule, bakasema tena niliona mwingine petit frère, njo akaenda kumkamata naye kwengine kote ya pili. Mimi sikuwa najua bila. Mimi nikakia kujua sasa siku ya pili sasa kufuata ile siku ya pili mauaji napatikana siku ya kwanza, siku ya pili nikakuja kujua. Basoda njo alikia nipashia hiyo habari, banakuja pale kuba mingi pale kosa 30 personnes de soldats banakuja pale, banakuja aseme oh, nani njo Didier watu. Banakuja pale mu ISP, banakuja ku pale vile. Banakuja ni oji. Wewe njo Didier watu? Ndio. Uko chini ya ulinzi. Nikasema nilifanya nini? Mpaka wenzangu waitidia wakanishangala, wakasema huyu mtu mbona akwake yake mbya hivi, anafanya vya hivi jani. Tunakuwa naye mwaka moja hivi, hayafai vya hivi. Bakanipeleka timbaka kwa auditorat ya Bukavu, bakanitia mu prison, bakanitia mu cachot. Ile mema 15 heures nikaenda mu prison. Nilikala mu prison mule, souffrance ilikuwa iko mingi. Kumbe bashakamata mloko yangu kuvira na ule mpwa yangu sikuwa sijui.
Auyui.
Mloko yangu na mpwa yangu biko mu prison ya Uvira.
Ya Uvira.
Naye papa naye bakamkamatia ngambo za huku Lulenge, iko naenda kimbia Lulenge, bakamkamatia naye huku, bakamsha mu prison ya Uvira.
Bakamkamata naye.
Sasa wasoda bakasema ateme hapana, huyu mtu hawezi samba yeye peke. Ifo tumshushe naye tumshushe ku prison ya Uvira juu bayue komagisi mauaji ilipitikana. Mie ule bakanisha mu prison mpaka ya Uvira, nikaenda kusamba. Nilifanya mu prison 2 mois ya Bukavu, 2 mois ya Uvira nikafanya 3 mois. Kutoka yangu mule mprison ilikuwa ni kusamba yangu vizuri, ndio maana nilitoka mule. Nilitoka mule mprison kwa sababu nilikuwa niko nasamba vizuri. Nilisema mimi sijui kitu. Walikuja kunikamata kwa masomo, niko nasoma njo tuko na prepare interrogation, njo basoda wakanikamata pale, aseme oh, uko chini ya ulinzi kuvitu benyewe sijui. Lakini mie siyui na ule mwalikufa mimi simujui, mimi simujui hata kama anakuka yeye simuyui. Pale pale ye mwalikuwa anasambisha juge president na magistrat akasema huyu mtu haiko hata mbia hivi na hawezi hata kamata mbunduki ama nini kisu auwe mtu ana ta nani, muona mikono yake yote inakufa na miguu yake inakufa, koma tumkamate tumutie prison. Pale pale nikasikia mroho yangu nasikia vizuri, kwa maana nilisamba vizuri pale. Nikatoka ule mpwa yangu naye kumbe walimubana, alikuwa anafanya communication ku parti tatu. Parti tatu ilikuwa hivi: kubabandi, kumufumu na kwa babangu. Kumbe babangu alitoka pale Uvira asubuhi na leo mission kapitikana leo leo magharibi ma 18h, alitoka pale akakuya Baraka, akasema ke sa babandi banafika unabambia biko kote gani, juu yule mama alikuwa anaenda ku biashara, alikuwa anausha masamaki pale Uvira, anatembeza rodage pale juu apate mulo.
Ah.
Lakini saa alitoka ile mkazi yake bakamkalkulele sana toka njo gra Christian mpwa yake yule babangu njo akaita babandi bakuye kumuua. Sa alifika pale aseme o iko mulango ya pili kusalo mulo nangia kushambre pale ko mulango wa pili njo bakamuua. Apres pale yeye nani ye mpwa yake ya wangu akajifanyisa vile moya hii kitu, akasema seme nani ule, kumbe babandi bashamuua juu alikuwa anamrekomande bon, kama utupatie matelefone, tupatie makuta tuko nayo juu tusukue. Bakaombea vyote bakampora, bakafika na muua vile ye Grand Christian akafika anaanza kulia pale, kumbe bilikuwa vya bongo.
Kumbe ilikuwa ni puchi yake.
Ikumbe ilikuwa ni puchi, alikuwa anajua ile efe ilikuwa napitikana pale vile.
Na yeye alikuwa anajua ile kitu.
Apres pale petit yangu frere akusambaka yake alimnaka anake atia akatoka, tukabakia mie mfumu babangu na ye grand Christian, tukabakia batu baine.
Mbakia mprizo. Mprizo.
Tukabakia pale tuko tunasamba pale pale vile ku justice tuko tunasamba.
Okay.
Naye mfumu naye alimpatiaka makuta kwa sababu sana ingia nyumbani banamtilia dawa pale pale katikati ya mlango, ashafinyaga pale vile ama ashangiza hivi ile hewa ya sumu inaanza muharibisha mwili. Siku ni siku anaanza sikia mwili kuluma, anaanza sikia mwili na muasha sana nini na nini. Njo ilikuwa vile bikashindikana, njo bakatuma sasa babandi sasa bamuue. Na yeye Grand Christian alikuwa anajua vile, me akupenda yake kuzitia ndani, akupenda kuzitia wazi kama alikuwa mwale puchi. Mimi yote pale nilikuwa najua ule papa alikuwa anaoa banamuke mingi pale Uvira, alioa banamuke kule yulu kusongo kubarabara mwami kungamba kule yulu. Memema hapa Baraka nazo kwa na banamuke. Sasa mamangu kwa najua ile habari. Mimi kutoka mprison nikasamba, mimi kutoka mprison nikamwambia ke mere, hivi mimi naona maisha yangu inakuwa mbaya sana. Sisi mimi naona tuachane tu bazima. Mimi sina problème na wewe. Mesiku utakoko bien, huwa nako unamfuatilia sana, unampenda sana. Mpaka wakamhamisha papa kutoka Uvira wakamtia ku prison ya Bukavu. Si mpaka hivi ndio kwenye iko na mere ndio kwenye iko kule vile. Meka mpaka sai
Mpaka hivi angana fungiwa. Kifungo ya miaka au
kifungo ya miaka balimkondane a persécuté, condamné à mort. Ndio wakamkondane na ule gra yangu na ule mfumba akakondane wote batatu pale na papa. Mimi nikapata bahati ya kutoka, nikatoka nikamwambia mere mimi napasha anza maisha yangu.
kweli?
Nikafanya maisha yangu pale vile. Mere kumbe sasa aliniambia aseme oh, kuja kubaraka ukie chunga vitu, kuchunga vitu huku kumbe ashausha vitu, ashakimbia kimbia navyo, ndio kumbe kufika kubaraka kwanza kuteseka sasa. Nikafanya miezi kama ngapi nilikuwa teseka, niko nalala nje. Saa hii nilipataka mtu mmoja mwanipatiaka makuta kiloko, alinipatia makuta kiloko, njo niko nafanya yangu biashara pale intena sigareti. Njo niko pale. Na ile njo inanilipia nyumba, lakini nilikuwa na besoin ya msaada yenu. Kwa maana mimi ndaya sema kwa leo niko yatima, baba sina, mama niko naye lakini anijali, ananikamata saa vile nyama. Niko na besoin ya msaada yenu sana tena sana. Niko na besoin ya msaada yenu sana, kwa maana ile msaada yenu yenyewe mtanisaidia ndio itanisaidia maisha yangu mie nikuwe mtu. Mie niko mlemavu wa mguu na mkono, lakini naongea sawa, kutembea natembea, lakini kutembea yangu iko ya madhaifu sana. Ndio vile naweza sema mimi ni yatima sana, siwezi sema niko na baba au siwezi sema niko na mama.
Okay.
Ndio sema kwa ufupi, mimi sina mama na baba juu mama alinikamata saa vile mimi nyama. Depuis 2021 mpaka saa hii siaonanaka na mere, sijui mere ankwae. Hapa juzi mwandikia message, mere mko bien kule, akaniandikia aseme oh, usinizoee, ufunge kinywa yako. Donc usiniandikie kata tusijuanake mimi na wewe. Nikafika nasema mroho yangu mpaka hivi mera ngana tele tu chuki kuro. Bon, mwacha Mungu afanye vyake vyatafanya sawa tu, ya maana tu aishi mzima na mimi niishi mzima, ili siku moja tuke tonani. Kama atanikuta niko mbaya ama atanikuta niko maisha ya chini, anaweza nisaidia. Kama atanisaidia sawa, na kama atanikuta niko maisha ya yulu, tunaweza saidiana naye mafaso vile. Ni Mungu tu ndio anapenda tukue tu vile. Waloko zangu wako nasoma ku universite Lubumbashi, umoja iko mbaki 3, mwingine iko mbaki 2. Mimi hapa nilikuwa nasoma Bukavu, sikumalizia kusoma. Lakini wale wenyewe aliona wa maana watamsaidia, njoo wenyewe wanasoma. Mimi sina wa maana kwa sababu niko mlemavu, Kulingana na neno ya mamangu yenyewe anasema kila siku aseme mlemavu hawezi fanya kitu maisha. Lakini leo mimi naona walemavu leo wanafanya vitu ya maana sana maisha kuzidia wazima. Na mimi niko na kitumaini siku moja Mungu atanisaidia nitafanya kitu ya maana sana.
Okay, asante. Naam, asante sana wapenzi watazamaji wa Didas TV.
Asante sana.
Ni mambo mengi sana, biografi nyingi umesikiliza, ameongea mambo mengi, wewe mwenyewe hujaambiwa, ila umekuja kujionea na umejisikilia na masikio yako mwenyewe. Amesema mambo mengi sana ambayo yanaumiza sana, hata hisia ameiongea na ameitoa kusema kwamba hana baba, hana mama, japokuwa ana mama lakini wanamtenga kihivyo na wanamwona kwamba hana chochote, hawezi akasaidia mtu kitu chochote. Na kauli zingine zinazotolewa kwamba mlemavu huwa hawezi akasaidia mtu ambaye yupo mzima. Kwa hiyo jamaa anasema kwamba msaidie, mumtoe katika hali ambayo yuko nayo ya kuhangaika, naye aonekane kuwa mtu mbele za watu. Ndio maana amefika mbele zenu, wa kaka zake, wa baba zake, wajomba zake, wa babu zake, watu wote wa tabaka mbalimbali ambao wanatutazama muda kama na huu, anaomba support yenu, mkumbuke at least naye aonekane kuwa mtu mbele za watu. Asante sana, ni mengi sana ameyazungumza na ni mengi sana ameyaomba na ni mengi sana mmeyaona ambayo sio tu ya kuelezea kwenye historia, lakini amesema mambo mengi sana. Tunafika mwisho wa mahojiano yetu. Nakushukuru kwa muda wako, maana umekaa muda mrefu sana kutuangalia na kutufuata na kutusikiliza na kusikiliza kile ambacho alichokuwa anakizungumza. Nite Nosaka Luta, mtoto wa bora, ukisema utakuwa haujakosea. Nyuma ya kamera nipo na mwanangu Albert ambaye anashikilia vizuri sana kamera. Usikose tu kusubscribe channel yetu, kucomment, kushare, utakuwa umefanya kitu kikubwa sana. Bado tu matangazo yetu yanaendelea, usikatishe tu hapo, mambo mengine yanakujia, sio haya tu, ila tu mazuri utakuja kuyapata hapo mbele. Nakutakia asubuhi njema, mchana mwema, jioni njema na weekend njema, wewe ambaye upo mahali popote. Asante, siku njema, bye bye.